Tunawapa wachungaji access kubwa sana kwenye mioyo ya wake zetu, alafu tunawakasirikia wake zetu wakishinda kanisani. Mnawaletea wachungaji matatizo. Give your wife time. Mpe mkeo muda. Mpe mkeo muda. Sio kila wakati anahitaji maakili yako. Wakati mwingine anahitaji tu aongee. Akija akimaliza kujieleza, naambia mke wangu kwenye hiyo issue, wacha tuombe. Kwenye Biblia kulikuwa na mwanaume mmoja ambaye mke wake alikuwa hazai, anaitwa Isaka. Wakati kazi za mke wako na biashara zake hazizai, what do you do? Ona wengi mnachofanya. Kafikirie, wengi mnawasukuma. When things are not working with her, anapokuja kwako, Biblia inasema hivi, wakati Rebeka amekuwa tasa hazai, Isaka alimuomba Bwana kwa ajili ya nani?
Ya mke wake.
Kuna wakati mke wako anarudi na vitu haviko sawa kazini, usimpe ushauri tu wa akili. Punguza kutumia maakili, yani punguza kujionyesha wewe ni intelligent bro. Take her to the most intelligent being on earth.
Oh yes.
His name is Jesus.
Amen.
Utajisikiaje raha mke wako arudi akwambie hivi, man, unakumbuka jana uliniombea ile kitu, Bwana imeisha, kuliko mke wako aje akwambie hivi, I say pastor fulani amenibariki kweli.
Yes.
Na ndio hapo mnapoanza kutumaini wachungaji, unaanza kusikia noma. Huo muda ambao mchungaji anampa mke wako, wewe ungempa mke wako asingehangaika na mchungaji. Unajua mimi ni pastor, alafu unajua nina makongamano na wanawake kila mwezi, lakini nakwambia hivi, na ukimkataza mke wako kuja kwenye kanisa, wewe nawe utakuwa chizi. Mke wako akikosa imani, watoto wako hawana imani. Kwa hiyo you must give your wife time for worship, kwa sababu akiwa nayo imani mke wako, watoto wako wanayo imani. Imani hairithishwagi na baba, imani inarithishwa na mama. Kitabu cha Timotheo, Paulo anamwambia Timotheo hivi, imani niliyoiona kwa bibi yako nimeiona kwa mama yako, na ninasadiki na wewe unayo. Maana yake imani inatoka kwa mama. Biblia inasema wengine walijifunza kutoka kwenye matumbo ya mama zao. Kwa hiyo imani inatembea kutoka kwenye tumbo la mama. Kwa hiyo hakikisha mke wako anayo imani. Imani ya mke wako sio kwa ajili yako, imani ya mke wako ni kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya uzao wako. So support her. Ukisikia nenda kanisani, support her, but check. Wakati mwingine msindikize. Kwa hiyo kuna shida gani? Hata kama uamini mchungaji wake, kaa hapo, sikiliza. Sikiliza. Ukimuelewa mchungaji wake, mwambie wazi, mchungaji wako nimemuelewa, muamini. Kama hujamuelewa, mwambie mchungaji wako sijamuelewa, labda mniambie tena. Simple. Ni muhimu mke wako kuwa na imani, na usisumbue mkeo kama wewe upende imani. Usimhangaishe, kwa sababu yeye mioyo yao inatafuta mahali pa kumlilia Mungu.